Naomba utanisomea kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 28 na mstari ule wa kwanza. Nisomee pale kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wake ule wa kwanza.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wake wa kwanza, anasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio, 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 ndio.
Amen.
Nasikia kitu hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Rudia tena.
Narudia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, sio mtu yoyote, sauti ya Bwana Mungu wako. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, sio sauti ya mume, sio sauti ya mke, sio ya shangazi, sio ya mjomba. Sauti ya Bwana Mungu wako itakuwa utakapoisikia. Sauti ya Bwana Mungu wako ni nini? Sauti ya Bwana Mungu wako ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ehe, endelea pale.
Kwa bidii
Kwa bidii, hii sauti anaelekeza uisikie kwa bidii.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
Yaani manake nini? Kuyafanya maagizo yote anayokuagiza leo,
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
ndipo ili Mungu akutukuze, akuheshimishe, akuinue juu ya mataifa yote duniani.
Amen.
Jambo la kwanza ni kuisikia sauti yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake maelekezo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Atakufanya kuwa sio mtu wa kawaida duniani kote. Yaani kazi ni nini hapo? Kuisikiliza tu sauti yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na sema atakayokuagiza kuanzia hivi leo. Nisikilizeni watu wa Mungu. Unasikiliza sauti ya nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo sauti ambayo unaisikiliza ndio hapo ulipofika, haipingiki, ndio maisha unayoishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ili utoke katika hali ambayo uko nayo, anza kuitafuta, kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ambayo hiyo sauti ya Mungu ni neno la Mungu anayokuagiza hivi leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu akamalizia pale akasemaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio. Kwa bidii. Ndio. Ndio.
Amen.
Endelea.
Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia
Ehe. Hizi baraka zisikilize, zitakujilia na kukupata.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Lakini hizi baraka ni mpaka usikie sauti ya Bwana Mungu wako, ambalo ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ehe, anasema utakuwaje hapo?
Mstari wa tatu, utabarikiwa mjini,
Ndio. Utabarikiwa mjini ukisikia sauti ya Mungu. Twende taratibu. Utabarikiwa mjini ukisikia sauti ya nini? Ya Mungu. Ehe.
utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa na mashambani. Lakini kigezo ni nini? Ukisikia sauti ya nini? Ya Mungu. Ndio. Endelea.
Mstari wa nne, utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Ndio. Unasikia, ukisikiliza sauti ya Mungu, uzao wa tumbo lako utabarikiwa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna neema kama hiyo hapa duniani. Ni kusikiliza tu sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mgeukie neema, mwambie una muda wa kuisikia sauti ya Mungu. Natakiwa tusome neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
Na uzao wa nchi yako,
Na uzao wa nchi yako,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
hata ukifuga, kama unasikia sauti ya Mungu, mifugo itaendelea. Unaona mambo mazuri hayo, si vingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
maongeo ya ng'ombe wako,
Mpaka kwenye maongeo ya mang'ombe yako utabarikiwa kwa kazi moja tu ya kusikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maliza pale.
Na wadogo wa kondoo zako.
Na wadogo wa kondoo zako,
Mstari wa 5.
ndio
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, ndio
Mstari wa 6. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa na unapotoka.
Mstari wa 7.
Ndio
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako.
Bwana atawafanya adui zako wanaoinuka juu yako. Ina maana una maadui, usiwahi kupinga. Kama ungekuwa hauna maadui, Mungu asingetamka kwenye neno lako, kwenye neno lake. Kuna mtu ananielewa? Lakini ili hawa maadui washushwe, hakuna njia nyingine zaidi ya kuisikia sauti ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Hawa maadui watapigwa mbele yako kwa sababu unaisikia sauti ya nani? Ya Mungu, ambayo ni neno lake. Kuna adui atapigwa mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, endelea.
Watakutokea kwa njia moja,
Hawa watakutokea kwa njia moja.
lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Sasa ili maadui wakimbie mbele yako kwa njia saba, hawatakimbia tu kwa sababu unakemea sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawatakimbia kwa sababu unatoa sadaka sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawatakimbia kwa sababu unakuja kila siku ibadani. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakimbia kama utaisikia sauti ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni lazima tuweke wazi, kama hausomi neno la Mungu, kama huna kiu ya kujifunza Biblia, kama huna kiu ya kurekebisha, usitegemee chochote kikatokea kwako kama hutakuwa na moyo uliouandaa kwa ajili ya jambo litokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya ni maelekezo ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mfuasi yoyote anayeamua kutafuta uso wa Mungu ni lazima amue na kusikiliza sauti ya Mungu na kuelekezwa yale maagizo anayoelekezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hakunaga njia ya shortcut ya kumtafuta Mungu. Hakunaga njia ya shortcut ya Mungu kubariki wewe pasipo kupitia neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Endelea bwana.
Mstari wa 8.
Ndio.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala za kwako,
na mambo yote utakayotia mkono wako,
na mambo yote utakayotia mkono wako
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
nayo atakubarikia katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
Mstari wa 9.
Ndio.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
kama alivyokuapia,
kama alivyokuapia.
utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako
Yaani ni kushika tu maagizo ya Bwana Mungu wako,
na kutembea katika njia zake.
alafu utembee katika njia zake.
Mstari wa 10.
Ndio.
Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana,
Na mataifa yote katika dunia yatakuona unaitwa kwa jina la Bwana.
nao watakuwa na hofu kwako.
Na sio hivyo tu, watakuwa na hofu kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Mgeukia neiba, mwambie hiyo ni neema isiyokuwa ya kawaida.
Ni neema isiyokuwa ya kawaida.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni kusikiliza sauti, ni neno la Mungu. Sasa wewe unataka upokee tu kirahisi rahisi. Kabla Mungu hajakupatia, kuna vitu anataka ukamilishe kwake. Bwana Yesu asaidie sana. Kabla hujapokea unachotaka kukipokea, kuna maelekezo Mungu anataka uyafuate. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Ni kweli Mungu ana huruma. Ana huruma sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ili usione huruma zake, kuna kitu lazima utekeleze kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kweli Mungu hawezi kukuacha. Na ili asiweze kukuacha, kuna kitu lazima utekeleze kwake kuanzia hivi leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna utekelezaji wa Mungu haujauona mpaka dakika hii. Sio kwamba amekuacha, anakusubiri umsogelee. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu ukishamsogelea ndio anakwambia sikiliza haya maagizo ambayo ninakupa kuanzia sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishayafuata tu haya maagizo, hiyo kansa hutaiona. Ukishafuata haya maagizo, hiyo presha hutaiona. Ukishafuata haya maagizo, hicho kisukari hutakiona. Ukishafuata haya maagizo, hiyo hali mbaya ya uchumi itakuwa ni hadithi kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hali ya kuchekwa, hali ya aibu, hali ya kusikitisha itakuwa ni historia kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Atakuweka juu, dunia itakutambua kwa sababu utaitwa kwa jina lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila kambi ya adui haina nafasi leo. Ninaomba unisaidie. Sijui kuna watu wananielewa vizuri hapa. Yesu sadaka ya makofi. Ni saa ya wewe kuzinduka. Ni majira ya wewe kumtafuta Mungu kwa bidii maadamu anapatikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuna maelekezo anayo anataka kukabidhi ili uvuke kwenda nchi ya ahadi. Hauwezi kuvuka kwenda nchi ya ahadi bila maelekezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ni lazima upate maelekezo ya kuelekea nchi ya nini? Ya ahadi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, baraka zako hizi ninaomba ziambatane na mimi kuanzia masaa haya, kabla mwaka hujaisha, niwe nimeelekea kwenye hatima, kwenye baraka, kwenye kilele cha mafanikio kutoka kwako. Yesu nisaidie. Kuna watu jioni ya leo watasema mimi na Yesu hatutaachana, na haya yote watayapata kabla mwaka hujaisha. Inawezekana, ni kufuata tu nini? Maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mtu mmoja hapa? Ninamwona Mungu akiwa upande wako. Yesu yuko upande wako sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kulaumu wanadamu, kabla ya kuchukia wanadamu, kabla ya kuwachukia waliofanikiwa, kabla ya kujitenga na kuwateta watu ambao wamekuzidi, hebu uliza kwanza uhusiano wako na Mungu uko sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sema amina na utabarikiwa. Inaweza kuna maelekezo itakiwa upate kwao, kwa waliokutangulia. Kuna maelekezo itakiwa yapate kwanza kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na kuendelea, kuna maelekezo yako pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, niko tayari jioni ya leo kupokea maelekezo kutoka kwako, na kila kambi ya adui haitanishikilia tena kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Aliyeko tayari apokee hiyo neema, apokee huo uponyaji, apokee hizo baraka. Kila agizo aliloachilia Bwana Yesu leo likawe upande wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nenda kasome